Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi alimu ma fil bari wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi sudur wallahu alladhi kawwara layla ala an-nahar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Nuru ala nuri. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-muhdar wa huwa Muhammadin nuru fawqa an-nur wa ala alihi atahharina minan nar wa ashabi minhum Abu Bakar thumma Umar, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, amma ba'da, shukru lillahi ta'ala wa fi ziyadati bi rahmati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa hatuna budi sote kwa pamoja kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ni dhahiri kwamba shukurani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Rabbi Mola ambaye la alamina wa viumbe wote, wabihina kwake yeye huyo Allah tabaraka wa taala, nasta'inu, tunataka muawana ala umuri dunia, katika maisha ya hapa duniani, wa dini na maisha ya akhira. Ni dhahiri kwamba shukurani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Rabbi ambaye uhai wetu sisi uko mikononi mwake, Rabbi ambaye maisha yetu sisi yako mikononi mwake, Mola ambaye kila mahitajio yetu tunayotaka sisi basi yako katika himaya ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayepaswa kushukuriwa kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku adhimu sana kwa ndugu zetu wanadamu, kwa maana wanadamu wote tukizungumzia kila mwanadamu ambaye anayo matatizo na shida mbalimbali, basi siku hii ni adhim sana na kipindi hichi ni adhim sana, kwani kipindi hichi wallahi la adhimu utaweza kufahamu mambo mbalimbali, mambo ambayo ilikuwa huyajui, lakini siku ya leo huenda ikawa sababu ya wewe mambo hayo yakakufanya akili yako ikaamka na ikaweza kutafakar na ikaweza kujua ni mambo gani ambayo yapo katika maisha yako, ima katika mwili wako, lakini pia na ukajua vipi nusura ya Allah tabaraka wa taala itakuwa na wewe siku ya leo. Inshallah sisi unaotuona hapa si wengine bali ni Sheikh Lukman, lakini kadhalika mwenzangu anaitwa Sheikh Abdullah. Sisi ni masheikh kutoka Zanzibar kisiwani Pemba, katika ardhi ambayo imetawaliwa na wimbi la magwiji wa majini, lakini kadhalika wachawi. Kwa maana tukizungumzia Pemba hakuna mwingine asiyefahamu. Tukizungumzia ardhi ima katika visiwa vilivyozungukwa na bahari, kwa maana vipo katikati ya bahari, basi si sehemu nyingine ila ni katika visiwa vya Zanzibar, kwa maana ya Unguja na Pemba. Sehemu ambayo bahari imetawala, basi hapo pia ni makao makuu ya majini ambao wako hapo, kwa maana kwa idadi ya wingi wao. Naam, sisi ni kutoka Shifaatul Quran. Kwa maana Shifaatul Qur'ani tunazungumzia ponyo kutokana na Qur'ani. Hii ni kituo maalum ambacho kinahusika na masala mazima ya kimatibabu katika upande huu wa masala ya tiba za kisunna, kama vile Allah tabaraka wa taala alivyosema, uduuni yastajib lakum, niombeni na mimi Mola wenu nitakujibuni. Kwa hiyo sisi ni mashehe kutoka Zanzibar kisiwani Pemba, lakini tunacho kituo chetu ambacho kinaitwa Shifaatul Quran, kwa maana ponyo kutoka ndani ya Qur'an. Ni nini maana ya hii Shifaatul Qur'an? Ni hiyo ponyo kutoka ndani ya Qur'an. Kwa nini kituo kimeitwa Shifaatul Qur'an? Mwenyezi Mungu anatuambia tumeifanya Qur'ani kuwa ni ponyo na rehma kwa wale walioiamini hiyo Qur'ani. Kwa hiyo na ndio maana hata kituo chetu tukakiita Shifaatul Qur'an. Lengo la kituo hichi ni kuja kukusaidia wewe ambaye unayo mashakili mbalimbali, ima ya kichawi, ima ya kisheitani yanayotokana na majini, ima matatizo ya kimaradhi na mengineyo, lakini kadhalika matatizo hata ya kimaisha na mengineyo mbalimbali. Nikuombe mpenzi mtazamaji wa TV yako hii pendwa, mpenzi mtazamaji wa channel yako hii pendwa, na kuomba tafadhali usibadilishe hiyo channel. Angalia mada hii mpaka mwisho na uisikilize kwa umakini. Wallahi wa billahi, kuna faida kubwa sana utaweza kuipata na utafaidika nayo biaunillahi taala. Insha Allah, muda wangu mimi bado wa kuzungumza. Huu ni muda rasmi wa Sheikh Abdullah kuweza kuzungumza, Lakini moja kwa moja nilikuwa natumia fursa hii kukuweka sawa wewe mpenzi mtazamaji, lakini pia hata wewe msikilizaji, moja kwa moja ujue ni nini ambacho leo tutakizungumzia. Katika mada yetu ya leo tutazungumzia ukaribu wa waganga washirikina na wachawi. Ukaribu wa waganga washirikina na wachawi. Lakini mimi nitasitia hapa kwanza, kwa maana nitasimamia hapa ili nimpishe Sheikh Abdullahi aweze kukuleteeni mada rasmi ambayo leo tumeiandaa, lakini baadaye ndiyo mimi nitarudi kuja kuzidi kuiweka sawa mada hiyo ili ndugu yangu upate kujitambua. Lakini ufahamu kwamba mada yetu ni ukaribu wa waganga wa kishirikina na wachawi. Nikisema ukaribu wa waganga washirikina namaanisha hawa waganga tunawafahamu washirikina, lakini nikisema wachawi namaanisha hawa wachawi wanga ambao wanatusumbua, hawa wachawi wanga ambao wanatusumbua nyakati za usiku na kutufuata katika majumba yetu na kutufanyia madhila na mashakili mbalimbali, ima kutuvurugia system nzima za maisha yetu kwa ujumla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alayhi wasallam.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد.
Sallallahu.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Insha Allah, kama alivyotangulia kuzungumza Sheikh Luqman, ni kwamba tunataka kuelezea mada inahusiana na alqaribu sahrati walurafa au alkawahinu wa alalaqatu baina aljinni wasahiri au alkahin.
Naam.
Tutazungumzia mada inayohusiana na ukaribu wa wachawi ama waganga wa kishirikina ama makahini. Tukisema makahini ni waganga wa kishirikina, lakini pia alalaqa, mafungamano baina ya jini pamoja na mganga wa kishirikina. Unakuwa kuna mafungamano fulani baina ya jini na mganga wa kishirikina. Haya yote atayazungumza Sheikh Luqmani wakati atakapoingia, ila mimi nitazungumza hukmu dhihabi ila sahrati walmunajjimina. Nitazungumza hukmu ya kutoka moja kwa moja mtu kuelekea kwa mganga wa kishirikina. Manake kuna hukumu gani ambayo atakuwa ataipata huyu mtu anayetoka moja kwa moja akielekea kwa mganga wa kishirikina. I'lamu ayuha almushahiduna alkiram, tambueni enyi watazamaji watukufu, annahu la yajuzu lishakhsi amma almuslimi, kwamba haijuzu kwa mtu ama muislamu an yadhhaba ila sahiri au almunajjimina, kutoka moja kwa moja kuelekea kwa mchawi ama kuelekea kwa mganga wa kishirikina. Haijuzu kitu hichi. Kwa nini haijuzu? Lihadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema ijtanibu sab'a almubiqat qalu wama hunna ya rasul Allah qal ashirku billah wasihru. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza.
Sallallahu
Masahaba wakamuuliza, ni yepi hayo mambo saba yenye kuangamiza ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
alayhi wasallam.
Mtume akasema jambo la kwanza, ashirku billah, kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atatoka kuelekea kwa mganga wa kishirikina, maana yake ni kwamba huyu amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili akasema wasihru, pamoja na uchawi, maana yake na uchawi. Haya ni mambo saba yenye kuangamiza, lakini katika haya saba mimi ninazungumzia haya mambo mawili, kwa sababu mambo mawili ndo ambayo zaidi tuliyoyalenga hapa. Kwa hiyo hukumu ya kutoka ukaelekea kwa mganga wa kishirikina, kunakuwa kuna dhima kubwa wewe utakayekwenda huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata arrafa fasalahu an shay'in lam tuqbal salatuhu, lam tuqbal salatu 40 yawman.
Sallallahu.
Yoyote ambaye atakayetoka akaelekea kwa mganga wa kishirikina ama mchawi, basi yeye akaenda akamuuliza jambo, manake akafika kule akamuuliza kitu, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo hatokubaliwa swala zake siku 40. Manake siku 40 itakuwa yeye anainama na kuenuka tu katika kuswali kwake. Kwa hiyo huu ni mtihani mkubwa watukufu watizamaji, huu ni mtihani mkubwa. Yoyote ambaye ataelekea kwa mganga wa kishirikina aelewe kwamba ana mtihani mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelezea tena kuzungumzia kwa swala hili, man ata kahinan fasaddaqa bima yaqul fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote atakayetoka kuelekea kwa nani? Kwa mganga wa kishirikina na akayasadikisha atakayoyasema, manake yale atakapokwenda akamuuliza mganga na akayasadikisha, bwana wewe umerogwa, umefanywa hivi, umefanywa hivi, akasadikisha akasema mganga umesema kweli, basi hapo moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo ni kwamba ameyakufurisha yale yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hukumu ya yule mtu ambaye atatoka moja kwa moja akaelekea kwa mganga wa kishirikina. Lakini tunazungumza hivi manake yule aliyetoka kwenda kwa mganga wa kishirikina, imma kwenda kule kwenda kufanya tiba au kwenda kule akenda akamfanyia mwenzake mashakili mbalimbali, kumtia maradhi na mambo mbalimbali ambayo atampatia. Manake kuna watu wa aina mbili ambao wanakwenda kwa waganga wa kishirikina. Kuna wengine wanakwenda kule kwenda kutafuta tiba, lakini kule hakuna tiba. Nini? Kwa sababu gani hakuna tiba? Hii ataielezea Sheikh Luqmani atakapoingia. Lakini huyo ambaye atatoka moja kwa moja kwenda kumtilia mwenzake mashakili, maanake kumfanyia maradhi ama kumtilia mashakili katika mambo ya ndoa ama kumtilia mashakili katika ahwali mbalimbali, kwa sababu kuna wengi ambao wanakwenda kule, mtu akaenda akafanya sihiru ya tafriq, wengine wanakwenda kufanya sihiru ya tiwala. Maanake tukisema tafriq, wanafarakisha baina ya mke na mume, ama wanafarikisha baina ya mtu na mtu, wanafarikisha baina ya mtoto na baba au mtoto na mama, inakuwa ni katika hali kama hii. Wengine wanakwenda kule kwenda kufanya hali ya tiwala, maanake kuna kumfanyia mtu mapenzi, maana kwenda kufanya uchawi wa mapenzi, wanaita limbwata wenye wao. Lakini wengine wanakwenda kule kwenda kufanya ta'tal zawaj, maanake mtu kumchelewesha kuingia katika ndoa. Inawezekana mtu anataka kuingia kwenye ndoa, lakini ikawa kuna uzito wa kuingia kwenye ndoa. Sababu ni nini? Sababu ni kuzuiliwa, ima kufanyiwa ule uchawi wa ta'tal zawaj kwa yule mtu ambaye ameelekea kwa mganga wa kishirikina. Kuna hukumu ambayo imeelezewa, ambayo hukumu hii tumeshatoa dalili zake, maanake ni hadithi. Lakini pia kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema la yadkhulul jannata mudminun khamri wala mu'minun bisihr, yani hatoingia peponi, haingii peponi mtu ambaye atakuwa yeye ni mtu aliyebobea, tunasema aliyebobea, yani aliyedumu katika ulevi. Lakini pia yule mtu ambaye anayeamini kutokana na hali ya uchawi, maanake atakapokwenda kule yeye akaamini, akaambiwa wewe umefanywa hichi au wewe kuna jambo fulani, kwa hiyo utibiwe. Sasa akiwa ameamini, basi mtu huyu kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyu ni kwamba yeye hatoingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, saidianeni na saidianeni kutokana na kufanya wema, lakini pia kutokana na kusaidiana, bimaana wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika hali ya kufanya wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika hali ya kufanya madhambi na kufanyiana uadui. Uadui huu tunaozungumza ni ule mtu anayetoka akaelekea kwa mganga wa kishirikina. Kwa hiyo hapa ni kwamba huyu atakayekwenda huku ni kwamba hukumu yake ni hii hapa, kama ilivyokuwa katika hadithi, lakini pia katika aya za Qur'ani zilivyokuja. Lakini baada ya kushajua hukumu, moja kwa moja nitaingia Kwa yule mtu ambaye ameelekea kwa mganga wa kishirikina lakini ikawa yeye hajijui kama kaenda kwa mganga wa kishirikina, kuna alama as-sahiru, yani alamatu sahir, yani alama za kumjua huyu mchawi ama alama za kumjua kwamba huyu ni mganga wa kishirikina. Manake wengine wanakuwa wanakwenda, mtu anaona ni kitu cha kawaida, hatambui liliyoko. Kwa hiyo kuna alama, alama hizi ni alama 13, lakini mimi nitatoa alama tatu ambazo hizi ni maarufu. Manake wewe kama itakuwa umekwenda kwa mganga wa kishirikina, basi moja kwa moja vitu hivi itakuwa umevipata. Alama ya kwanza, ikhbaruhu almarad, ikhbaruhu almarida ahyanan bismihi wasma baladihi wa mushkilatihi. Atakapotoka moja kwa moja mtu kwenda kule kwa mganga wa kishirikina, basi mganga anakuwa anampa habari. Vipi anampa habari? Anamwambia kutokana na jina lake. Kwanza anampa habari, anamwambia wewe jina lako ni fulani, lakini pia anamwambia sehemu anayotoka. Tuseme anatoka sehemu fulani, katika sehemu fulani anayotoka, basi anamwambia wewe unatoka sehemu fulani, lakini pia anamwambia kwamba wewe unasumbuliwa na kitu fulani. Hili sitolichambua, usiondoke, sitolichambua hili, atalichambua Sheikh Luqman atakapoingia, kwa sababu kuna mambo nikiyachambua basi Sheikh Luqman akija akiyachambua tena itakuwa hatoingia utamu, lakini naliachia hivi hivi. Kuna jambo ambalo atalizungumza moja kwa moja hapa, utapata undani wa vipi mganga anaweza akampa mtu habari, manake akamwambia mtu jina lake, lakini pia akamwambia katika ukoo wake anaotoka, ama akamwambia sehemu anayotoka, lakini kumwambia matatizo yake yanayomsumbua. Vipi atazungumza Sheikh Luqman. Lakini alama ya pili kwamba ujue kwamba huyu ni mganga wa kishirikina uliokwenda, amruhu lilmarid an ya'tazila binnas muddatan muayyinatan fi ghurfatin mudhma, yani anamuamrisha yule mgonjwa, mganga wa kishirikina ama mchawi anamuamrisha yule mgonjwa ajitenge na watu, tena muddatan muayyina, tena muda maalum. Anaweza akamwambia ajitenge muda wa mwezi mmoja au ajitenge muda wa miezi miwili au wiki mbili. Anamwambia ajitenge, ajiweke katika chumba ambacho chumba hicho hakiingiwi na mwanga wala hakipati jua, manake hakina taa, kikae chumba ambacho kina kiza ndani yake, anamwambia akae. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaielezea ndani ya Qur'an, akasema walladhina kafaru awliyauhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumati, na wale ambao waliokufuru, manake waliokufuru wale ambao ni viongozi wao ni mataghut. Tukizungumzia mataghut ni majini, mashaitani. Tena hawa wanawatoa watu katika nur na wanapeleka katika kiza. Huyu anamwambia, anaambiwa nenda kakae katika chumba ambacho chumba hichi hamuingii mwanga, hamuingii jua. Kwa hiyo hapa ni kwamba moja kwa moja ni shirki kubwa sana inayofanyika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwenye kufanya hivi maanake ni kwamba ni katika wale majini na matawuti ndio wenye kufanya hivi. Tayib, lakini alama ya tatu, yasalu almaridha an ismihi wasmi ummihi, anamuuliza mgonjwa jina lake na anamuuliza jina la mama yake. Bimaana mara nyingi mgonjwa atakapotoka kuja Shifaatul Qur'ani, mtu tunamuuliza unaitwa nani? Anakwambia mimi naitwa fulani, babako naitwa fulani bin fulani. Manake anasema jina lake yeye na anazungumza jina la baba. Lakini utakapokwenda kwa mganga wa kishirikina ama mchawi, atakuuliza jina lako na atakuuliza jina la mama yako. Kwa hiyo hizi ni alama tosha ambazo kama wewe umewahi kwenda ama unajiandaa kwenda, basi ukizikuta hali kama hizi, basi ujue wewe umeshakwenda huko na kuna mtihani ambao umeupata, kwa sababu kama umeenda kutibiwa ama umeenda kufanya madhila kumfanyia mwenzako, basi kuna athari ambazo zitakuwa zinajitokeza, na hizi athari atazileta Sheikh Luqman. Mimi niseme nisimame hapa insha Allah, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea Sheikh Luqmani. Na kwa kweli hii mada ni mada ambayo ni muhimu, lakini usiondoke, naendelea kuangalia ama kusikiliza kwa uzuri na uweze kupata mwamko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.
Nadhani umepata kumsikia vizuri, kwa maana umepata kumsikia vizuri Sheikh Abdullah. Haya ni katika mambo ambayo tumekuandalia. Nitakwambia kitu kimoja, na hichi ukiweke akilini.
Sasa hivi mashaitani maradhi yao wameyaweka katika mfumo wa mashakili ya kibiolojia. Bimaana zamani mtu akifa katika hali ya uchawi au akiumwa uchawi, basi muda mfupi inajulikana. Mashaitani wakaona hii hali inatukoseza pointi zetu, yani tunakosa yale mambo yetu ya msingi, watu wanatugundua mapema. Kwa moja kwa moja wakaamua kuyachukua maradhi yao na kuyageuza na kuyaweka katika mfumo wa mashakili ya kibiolojia. Leo kuna pressure za kisheitani, lakini mtu anajua ni pressure ya kibiolojia. Lakini kuna kansa ya kishetani, mtu anajua ni kansa ya kibiolojia. Kuna sukari, tena ndio zimejaa sukari, kansa, pressure ndio zimejaa za kishetani, lakini wallahi watu wamejazwa mahospitalini hali ya kuwa maradhi wanayoumwa si mashakili ya kihospitalini. Kitu gani ambacho kitakubainisha kwamba maradhi unayoumwa huwa sio ya hospitalini? Kama sio hospitalini, angalia vipimo. Mara nyingi vipimo ukiona vinapishana majibu, leo umekwenda hospitali hii unaambiwa majibu haya, kesho umekwenda hapo ukaambiwa una maradhi haya, kesho kutwa ukarudi pale ukaambiwa tena majibu mengine, ukaenda tena ukaambiwa tena majibu mengine. Ndugu yangu, hili lazima uangalie upande wa pili, vipi utapata nusura. Turudi kwenye mada hiyo. Leo si pointi za ambazo tumezikusudia. Mada ya leo ni ukaribu wa wachawi na waganga wa kishirikina. Tukizungumzia ukaribu wa mchawi na mganga mshirikina, ufahamu kuna mahusiano makubwa baina ya mganga mshirikina anayetibu kwa kujifanya anatafuta afya za watu ama ananusuru maisha ya watu, na mchawi anayetusumbua usiku. Kuna mahusiano makubwa sana baina ya mchawi na mganga mshirikina. Ni mahusiano gani? Hapa sasa kuwa makini kusikiliza vizuri. Kwanza kabisa naomba ufahamu kwamba uchawi ni kampuni. Tunaposema uchawi ni kampuni, manake kama unavyosikia kampuni za simu au ukasikia kampuni za vinywaji, basi fahamu na uchawi ni kampuni maalum ambayo inayo serikali yake kamili, inayo mamlaka yake kamili na inavyo vitengo vyake maalum katika mazingira ya uchawi. Kwa maana tukizungumzia labda mtaani utasikia mzee wa mtaa, basi na uchawini kuna mzee wa wachawi. Iko hivyo, mzee wa chama na uchawini kuna mzee wa wachawi. Iko hivyo. Sasa uchawi ni kampuni na waganga washirikina ndiyo mawakala wa wachawi. Kama unavyoona kampuni za simu, ili mambo yao yaende, ili pesa ziingie, lazima kuwe na mawakala, vibanda mbalimbali na ofisi mbalimbali ambazo zitakuwa zina operate zile huduma za kikampuni ile, kama ni huduma za simu, kwa maana huduma zile za simu, ima masala ya vocha, ima na mengineyo mfano wa hayo. Sasa waganga washirikina ni mawakala wa wachawi. Kitu gani kitakachokujulisha kwamba mganga mshirikina ni wakala wa mchawi? Ndugu yangu, sikiliza kwa makini. Kwa mganga mshirikina kuna kitu ambacho kinatumika kinaitwa unga wa ndere. Kule visiwani Zanzibar tunaita unga wa ndere. Huu unga wa ndere mtengenezaji ni mchawi, lakini mtumiaji ni mganga wa mshirikina. Na unga huu anayefanyiwa ima anayetumiwa kama dawa unga huu ni wewe ambaye unatoka na kuelekea moja kwa moja kwa waganga washirikina. Ndugu yangu, kama umesha kwenda kwa mganga mshirikina ukachanjwa mwili wako, hata kama aliyekuchanja kajifunga vilemba na ana makanzu ya dhahabu, kitendo cha umetiwa wembe katika mwili wako ukachanjwa na ukapakwa dawa maalum, basi wewe moja kwa moja hesabu kwamba umeshachanjwa na umeshapakwa unga wa ndere, unga ambao asili yake ni nini? Unga huu wa ndere asili yake ni mtoto mchanga. Mtoto mchanga ndiyo asili ya huu unga wa ndere. Anapatikana vipi mtoto huyu? Mara nyingi unga huu mtengenezaji ni mchawi, na mtoto huyu anayemuandaa ni mchawi. Vipi anampata mtoto huyu? Sikiliza vizuri. Wakati mwanamama mjamzito mtaani, kama kuna mwanamama ambaye ni mjamzito mtaani, anawakilishwa mchawi maalum, mchawi ambaye anaambiwa iangalie hiyo mimba, ikifikia kujifungua utuletee taarifa, ili mtoto huyo moja kwa moja tumpate uchawini aweze kutengenezwa unga wa ndere. Unga huu anayetumia ni mganga mshirikina, lakini unga huu mtengenezaji ni mchawi, na mchawi huyu yeye hautumii, ila anayo matumizi yake. Nitapata kukufahamisha hapo mbele, sikiliza kwa umakini.
Kwa hiyo huyu mjamzito, na kama kuna mtazamaji mjamzito unaniangalia sasa hivi, basi pia kuwa makini, huenda na wewe ikawa mimba yako moja kwa moja imekwisha pigwa ramani, inatakiwa mtoto wako akatengenezwa unga wa ndele. Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala akunusuru na hilo, Mwenyezi Mungu akulinde wewe ambaye unatizama hali ya kuwa pengine ni mjamzito, Allah ailinde mimba yako, lakini pia akuhifadhi wewe na kizazi chako. Ndugu yangu, wakati huo mtoto huyu akishapigwa jicho la kichawi, anatakiwa mtoto wake akatengenezwa unga wa ndere. Moja kwa moja mchawi yule aliyowakilishwa ataiangalia mimba yako ile mpaka pale itakapofikia kujifungua. Mimba ile ikifikia tarehe za kujifungua, moja kwa moja mchawi huyu anapeleka taarifa makao makuu ya wachawi kule visiwani Zanzibar. Kwa maana ya makao makuu ya wachawi yako kisiwani Pemba, sehemu moja ambayo inaitwa Giningi, ima Chambani. Hapo Chambani ndiyo kuna makao makuu ya wachawi huko kisiwani Pemba. Wachawi wote wa Zanzibar inapofika nyakati za usiku hukutana hapo, na hiyo Giningi yenyewe kwa mtu aliyepewa jicho la ziada akipita pale juu ya ardhi anajua kabisa hapa chini ya ardhi kuna nyumba za viumbe wanaishi, lakini pia pana miti aina ya mikorosho. Basi moja kwa moja ile mikorosho si mikorosho, bali ni nyumba za wachawi na makao makuu ya wachawi kwa kule visiwani Zanzibar yako hapo. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mchawi akishapeleka taarifa makao makuu, kazi yake yeye imekwisha. Kwanza ufahamu kwamba mchawi mwanadamu, mchawi binadamu hafanyi matukio ya kichawi peke yake mpaka ashirikiane na mchawi wa kijini. Naomba ifahamike, mchawi wa kibinadamu hafanyi matukio ya kichawi peke yake mpaka ashirikiane na jini. Kwa maana katika ulimwengu wa wachawi wanaoshirikiana ni wawili, majini na wanadamu, na ndiyo maana yale matukio ya kichawi yanaweza yakafanyika. Kwa nini jini? Kwa nini mwanadamu mpaka ashirikiane na jini? Mwanadamu hakupewa fursa ya kuweza kumwingia mwanadamu mwenzake katika mwili, lakini majini Allah tabaraka wa taala amewapa fursa hiyo, wakati ambao Mwenyezi Mungu alivyosema anataka kumuumba mwanadamu, baada ya kusema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi Mola wenu nataka nimshushe kiongozi mtawala katika ardhi. Majini wakafahamu mtawala maana yake ni uongozi utakaokuja baada ya uongozi uliokuwepo. Leo hii ndani ya nchi yetu alikuwepo rais ambaye alitawala, lakini sasa hivi yupo rais mwingine ambaye anatawala. Kwa maana hiyo huyu rais ambaye alitawala baada ya huyu, kwa hiyo yule wa mwanzo pia anaishi chini ya amri ya rais aliyepo sasa hivi. Kwa hiyo hata hawa majini waliamini kwamba anayekuja sasa hivi ni mwanadamu. Kwa hiyo sisi majini ndio tuliokuwa watawala, lakini moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka lake hakuna wa kumzuia. Allah anamshusha mwanadamu moja kwa moja. Sisi majini tutakuwa chini ya mwanadamu, mwanadamu atatufanya anapotaka yeye. Nini wakafanya? Wakamwomba Allah mambo manne, nisikilize vizuri. Jambo la kwanza wakamwambia, ya Rab, tunakuomba sisi majini utufanye wanadamu wasituone kwa jicho la kawaida. Mwenyezi Mungu akawakubalia, lakini akamwambia wako wanadamu hamutoepuka, watakuoneni ima kwa ishara ima kwa live. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi unaotuona hapa, Mwenyezi Mungu katujalia pia jicho hilo la kuona viumbe hawa, ikiwa ni kwa live, ikiwa ni kwa ishara, moja kwa moja tunapata kujua huyu ni jini fulani, athari yake ni fulani, na anasababisha madhara fulani kwa mwanadamu. Moja kwa moja tunapojua hili tunapata kumhudumia mtu mwenye athari kama hizi, na nusura ya Allah inaweza kushuka. Kwa hiyo jambo la pili, majini wakaomba kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunakuomba tufanye sisi majini tujigeuze maumbile tunayotaka. Allah tabaraka wa taala akawakubalia. Majini wanaweza kujigeuza nyoka, majini wanaweza kujigeuza upepo, majini wanaweza kujigeuza moto, majini wanaweza kujigeuza maji, majini wanaweza kujigeuza vile wanavyotaka wao. Jambo la tatu, pointi iko kwenye jambo la pili, lakini nakufafanulia mpaka la tatu kabisa. Jambo la tatu, majini wakamwomba Mwenyezi Mungu kupewa fursa ya kumuingia mwanadamu kupitia hata mishipa yake ya damu. Allah akawakubalia. Jambo la nne, majini wakaomba, ya Rabbi, tunakuomba sisi majini utufanye tuishi umri mrefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika akawakubalia hilo. Lakini pointi yangu katika hili la kushirikiana baina ya mwanadamu na majini ni haya mambo mawili ya kupewa fursa ya kumwingia mwanadamu kupitia hata mishipa yake ya damu, ima kujigeuza maumbile atakayo. Kwa hiyo mwanadamu ili akufanyie madhila moja kwa moja lazima amtumie jini.
Jini anaweza kujigeuza maji akaingia kwenye glasi yako ya kinywaji moja kwa moja, umekunywa bila kusema bismillahi, utamnywa huyu jini na ataweza kusurvive katika mwili wako, atakufanyia mashakili yale ambayo anaweza akayafanya. Kwa hiyo uamini kwamba wachawi hawafanyi matukio ya kichawi peke yao mpaka washirikiane na jini. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mwanamama ambaye ni mjamzito, ikishapelekwa taarifa makao makuu ya wachawi, huyu mchawi la kwake linakuwa limekwisha, anatumwa jini maalum ambaye anashirikiana na wachawi pale, ambaye anaitwa Safalia. Huyu Safalia anatumwa. Safalia, nenda ukatuletee huyu mtoto ambaye mimba yake tayari ilikushaangaliwa kwa maana ya kutakiwa itengenezwe unga wa ndere. Moja kwa moja Safalia anaongozana na mwanamama ambaye huyu mwanamama anaelekea hospitalini kujifungua. Wakati mwanamama yuko pale wodini, dokta anamuandaa huyu mwanamama kwa ajili ya kujifungua. Huyu Safalia na yeye anajiandaa. Wakati huyu mwanamama ameshawekwa kitandani kwa ajili ya kuzaa mtoto, moja kwa moja Safalia anakuwa na fimbo urefu wa huu mkono. Fimbo ya urefu wa mkono huu Safalia anaivaa katika tupi yake. Hii fimbo ina tundu, yani ni mfano wa mti wa mwanzi. Kuna miti ambayo majini huitumia kutuzuru sisi, lakini pia miti hiyo wallahi ni fimbo kubwa kwa wao. Kwa hiyo huyu Safalia moja kwa moja hii fimbo anaivaa katika utupu wake, alafu anakuja kukaa usawa wa miguu ya huyu mwanamama ambaye anajifungua. Akishakaa usawa wa huyu mwanamama ambaye anajifungua, hapo wakati dokta anamwambia mwanamama sukuma ili mtoto atoke, huyu jini na yeye anakuwa anasukuma maji maalum kutoka katika mwili wake. Maji yale yanapita katika ile fimbo, moja kwa moja yanaanguka katika tupu yako wewe mwanamama ambaye unajifungua. Maji yale yakianguka katika ile tupu, moja kwa moja mtoto yule akitokeza kichwa, ni nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba maji yale mtoto yatamgusa katika kichwa chake. Yakimgusa yale tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapo mtoto anakuwa amepoteza maisha. Baada ya hapo nini kinafanyika? Kinachezeka uchawi, unachezeka uchawi wa kijicho, sihirul ain. Uchawi maalum wa kijicho unachezeka, yanachezewa macho yenu nyinyi ambao mko pale hospitalini, kwa maana kilichokuwa sicho yenyewe yanaona ndicho, na kile ambacho sicho yenyewe ndio anaona ndicho. Kile sicho anaona ndicho, na ndicho anaona sicho. Kuna mti unao ambao ni mgomba, mgomba huu tunaokula ndizi zake. Wanakuja na kipande cha ule mgomba pale, mtoto akishauliwa wanamchukua huyu mtoto pale, kinaachwa kipande cha mgomba. Narudia kusema kuna miti ambayo sisi tunaitumia labda kama vyakula, lakini wachawi wanaitumia kama kutuzuru sisi ima kutufanyia madhira. Lakini pia kuna miti ambayo ikitumika kuwawahi wachawi na mashetani ni fimbo kubwa sana, ni faida kubwa mtaipata ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla katika vipindi hivi. Endeleeni kufuatilia sana mada zetu na mtafaidika na mengi na mtayajua mengi. Si kwa uwezo wetu, ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye ametujalia kuyajua haya, kwani hakuna mwanadamu mwenye kuweza kufanya lolote ima kujua lolote ila biidhnillah. Na sisi ni miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu katujalia kutuchagua kuyajua haya, na sisi hatukukaa nayo vifuani, tukaamua moja kwa moja kukufikishia wewe ambaye huenda ikawa unayo mashakili na matatizo mbalimbali. Vipi utanusurika? Vipi utasaidika? Insha Allah, msaada wa Mwenyezi Mungu wallahi wa billahi uko pamoja nawe. Kama ukiwa tayari, endelea kufuatilia mada hizi na utanufaika. Kwa hiyo baada ya hapo, ukishaekewa hili chege la mgomba hili, moja kwa moja huyu mtoto anachukuliwa uchawini. Nyinyi lile chege la mgomba kwa jicho la haraka haraka mnaona kwamba ni mwanadamu, ni mtoto, ni mtu, kumbe ni macho yenu yamechezewa kuona kwamba yule ni mtu. Na hata watu wanaokufa katika mazingira ya kichawi, lau kama watu kuna mambo wanayajua, huyu mtu aliyekufa hawamziki, basi baada ya muda yule mtu wanamuona, kwa sababu yule mtu wakati nyinyi mnakwenda kuzika huwa amewekwa pembeni ya mlango, kama amekufa kichawi, amewekwa mlangoni na ni mzima. Akishapelekwa kule uchawini, moja kwa moja mkishazika na yeye ndo wale wanachukua wanakwenda kuzika. Hayo tutakuja kukufahamisheni zaidi siku za mbeleni. Kuna mambo mengi sana ambayo mtapata kuyajua na mtapata faida juu ya hayo. Kwa hiyo huyu mtoto akishachukuliwa moja kwa moja anapelekwa uchawini. Akifika uchawini nini kinafanyika? Anaanikwa katika jua kwa muda wa siku 7, jua lililokuwa kali. Kwanza ananyolewa nywele zake, halafu anaanikwa kwenye jua siku 7, jua ambalo ni kali sana. Akishaanikwa mtoto huyu, kinachukuliwa kinu na mchi. Kikishachukuliwa kinu na mchi, moja kwa moja yule mtoto anaingizwa kwenye kinu.
Kama watu wa vijijini unayenisikiliza ama unayenitazama sasa hivi, umeshawahi kulala usiku kuanzia saa 6, 7, 8, 9, 10 ukasikia mlio wa kinu na mchi kama unatwanga, yani muda huo anakuwa anatwangwa huyu mtoto ambaye alizaliwa na mwanadamu. Mtoto huyu akishatwangwa anaanikwa tena kwenye jua kwa muda wa siku 7, siku 3. Akishaanikwa siku 3 anarudishwa kwenye kinu, anatwangwa tena. Akishatwangwa, unga huu ndio unga ambao unaitwa unga wa ndere, unga ambao mtengenezaji ni mchawi, lakini mtumiaji ni mganga mshirikina, ambaye wewe umetoka unadai unakwenda kutafuta tiba, wewe umetoka unadai unakwenda kutafuta nusra, wewe umetoka unadai unakwenda kutafuta kusafisha nyota, wewe umetoka unadai labda unaenda kufungwa mwili, wewe umetoka unadai unakwenda kumtia madhara mwenzako. Mganga mshirikina anatumia unga huu wa ndere, unga ambao mtengenezaji ni mchawi. Hilo ni la kwanza, likutoshe kuamini kwamba unga wa ndere bimaana mganga mshirikina na mchawi ni kitu kimoja. Bado hayajeshi hapo, sikiliza kwa makini na utazame kwa makini, yanaendelea. Kama umekwisha chanja mwili wako, ni athari gani zipo katika mwili wako? Ni yapi yanakusibu katika mwili wako? Kama mwili wako umekwisha chanjwa, cha kwanza uamini kwamba kuna connection baina ya wewe na mchawi, umeunganishwa. Wachawi wana CCTV kamera zao katika makao makuu yao ya wachawi. Ni kwa nini ule unga wa ndere wao wanauandaa? Cha kwanza ni katika biashara yao kubwa, lakini cha pili ni kukuunganisha wewe uliyekwenda kwa mganga mshirikina ukachanjwa, uliyepakwa unga huu, moja kwa moja wawe wanakuona popote pale. Yoyote aliyechanjwa, yoyote akaambiwa anatibiwa, akaambiwa anafungwa mwili, akaambiwa anasafishwa nyota, akaambiwa anafanywa chochote, ili mradi umechanjwa na ukapakwa dawa maalum. Dawa hii inakuwa na asili ya kuwashawasha na huu unga unakuwa hali ya chenga chenga, lakini dawa yenyewe inakuwa muda mwingine ni nyeusi nyeusi. Ukishapakwa hii, kile kitendo umechanjwa tu na ukapakwa hii dawa, amini kwamba ndugu yangu umepakwa huo unga wa ndere, umekonektiwa baina ya wewe na wachawi. Ukisha konektiwa baina ya wewe na wachawi, hapo ndiyo anza kujihesabia maradhi. Hapo ndio anza kuhesabu kwamba maradhi hayawezi kukauka katika mwili wako. Hapo ndio anza kuhesabu matatizo ndiyo umekwenda kuyatafuta, kwa sababu mchawi si kiumbe mwema. Mchawi hana furaha wala hana mahitaji na mwanadamu wa kawaida katika kuishi naye kwa wema. Mchawi ni adui, na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia msiwafuate mashetani, kwani hawa ni maadui wa wazi kwenu. Mashetani sisi wanadamu kwao ni maadui wa wazi ambao Mwenyezi Mungu alikushawaona kabla ya sisi kuwepo na akatukataza kabla ya sisi kuwepo. Mashetani ni maadui wa wazi kwetu, ndio maana Allah tabaraka wa taala akatupiga marufuku. Kwa hiyo kama umechanjwa, amini ya kwamba umeongezewa matatizo, na matatizo hayo ndugu yangu yatakuhangaisha mpaka pale nusura ya Allah itakapokushukia. Ni nusura gani ipo? Usibadilishe chaneli yako, endelea kubaki hapo hapo. Jambo la pili litakalo kujulisha kwamba waganga washirikina na majini mashetani ni kitu kimoja, ni lipi? Jambo la pili ambalo litakujulisha wewe uamini kwamba sheitani na mganga mshirikina ni kitu kimoja, ndugu yangu, ni hili hapa. Kwanza kabisa, wakati wewe unaumwa, unayo maradhi, unawaza kwenda kutibiwa kwa mganga, kitu ambacho kinafanyika huwa ni yule shetani wako wewe anayekutia maradhi. Si kila shetani mpaka apande kichwani. Kuna majini wanaweza ukatupiwa wakawa wanakutia tu hali za ufukara katika hali za kimaisha, ima wakawa wanakutia maradhi ya mwili lakini hapandi kichwani, kwa maana hupigi kelele. Sasa huyu jini pia husafiri akaja katika mishipa yako afahamu, akawa anakushawishi kwenda kwa mganga mshirikina kwamba uende ukatibiwe. Siku zote jini hakushawishi kuja kwa mashehe katika kama sisi. Jini atakushawishi kwenda kwa mganga mshirikina, kwa maana kule kuna jambo ambalo linafanyika, lisikilize kwa umakini. Na hili uamini kwamba waganga washirikina, mashaitani ni kitu kimoja, na sisi tunapiga vita Waislamu wenzetu, wanadamu wenzetu kwenda kutibiwa kwa waganga washirikina, kwani kule hakuna tiba, ila kule kuna uharibifu. Ni yapi yatakujulisha ndugu yangu, kama mganga kweli ana nia ya kutibu, anawezaje kukwambia mtoe kafara mama yako? Anawezaje kukwambia mtoe mtoto wako? Anawezaje kukwambia niletee kiungo cha albino? Na haya ndiyo ambayo yametapakaa kwa waganga washirikina.
Yangu kwanza, sasa hivi kuna waganga na matapeli, lakini sisi hatugusi matapeli, tunakunusuru wewe na shirki, kwa sababu shirki itakuharibia maisha yako, shirki itakugombanisha baina ya wewe na Allah tabaraka wa taala, ili ukaingie katika moto wa jahannam. Sheikh Abdullah ametoka kugusia hayo, sitaki kuyarudia. Jambo jingine ambalo itakuonesha kwamba mashaitani na waganga ni kitu kimoja, wakati wewe unawaza kwenda kwa mganga mshirikina kutibiwa, kwanza ujue kwamba ile fikra anayekupa ni shetani, uende kule kutibiwa. Wakati ukishakubali kwenda, ima atamuingia rafiki yako ama shoga yako ama ndugu yako kumshawishi kwamba kuna mganga fulani yuko vizuri, twende ukatibiwe na utapona. Moja kwa moja ukishakubali kwenda kule, siku unapanga kwenda kule, muda ule uko njiani unakwenda, huyu shetani wako anatoka moja kwa moja mpaka kwa mganga mshirikina. Akifika pale anampa taarifa sheitani wa yule mganga ambaye wewe unamuendea, na akifika anamwambia anakuja fulani bin fulani, ana matatizo fulani. Kama mtaani una chuki ama una ugomvi na mtu fulani hamuelewani, atamwambia haelewani na mtu fulani. Moja kwa moja akishampa taarifa hizi anaondoka, kwa sababu yule jini taarifa zile kazipeleka kwa kuwa yale maradhi yeye ndiye anayekusababishia, zile hali ulizokuwa nazo yeye ndiye aliyezifanya. Lakini kuna jambo hapa ambalo limekusudiwa baina ya huyu jini wa mganga na jini wako wewe. Moja kwa moja jini anarudi mwilini mwako, jini wa mganga anampa taarifa mganga wake. Kitu gani kinafanyika akishampa taarifa? Kinachofanyika, jini wa mganga anamwambia atakuja fulani, ana matatizo fulani, ana ugomvi na mtu fulani, na huyo na nguo alizovaa ni rangi fulani, kwa sababu wakati unatoka huyu jini amekwisha kuona. Kwa hiyo moja kwa moja kinachofuatia, wewe ukifika pale, wako waganga ambao mpaka jina anakwambia, ukifika tu anakwambia karibu bwana fulani au karibu bibi fulani. Kakujuaje jina lako wakati hata siku moja hamujawahi kuonana? Wako waganga wa aina hii. Lakini ukishafika tayari ule moyo unaanza kukuaminisha kwamba kweli huyu mganga mpaka jina ananijua. Kumbe umeshafanyika ufisadi maalum kutoka kwa jini anayekutia maradhi. Moja kwa moja anampa taarifa jini wa mganga, moja kwa moja mganga kashakuwa taarifa na jini wake. Unachokifanya unaanza kujiaminisha. Mganga anaanza kukupa orodha ya maradhi yako, anajifanya pale kufanya fanya mambo fulani. Wewe unaona yes, mganga yupo katika ubora wake, unaanza kuamini kwamba mganga sasa anafanya ya kufanya, kumbe tayari taarifa zote anazo. Kinachoendelea, anaanza kukupa orodha ya maradhi, wewe una tatizo fulani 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 fulani, unaamini ndio hayo, unaitikia ndio mganga. Kumbe wewe hujui ni taarifa zishatoka kwa jini wako, si ndio anayekutia maradhi? Moja kwa moja kashampa mganga taarifa. Kinachofanyika, huyu jini, huyu mganga huyu, kama ulikuwa huelewani na mtu fulani, atakwambia wewe mbaya wako ni fulani. Pengine huyu mtu maskini hahusiki, hajawahi kukufanya chochote, lakini kwa kuwa kuna utofauti baina ya wewe na yeye, moja kwa moja unaamini kwamba ni kweli, moja kwa moja huyu ndo mbaya wangu. Kumbe pengine hata hana nia wala hahusiki wala hajawahi kukufanyia ubaya. Mganga anakwambia sasa tunataka tukutibu, una shetani pengine fulani umetupiwa, na huyu shetani pengine anakufanya unaumwa miguu ama unaumwa kichwa au unaumwa tumbo, kwa sababu huyu shetani kashamwambia mganga huwa anamtia ugonjwa fulani na fulani kila wakati fulani. Kwa hiyo tunataka tukutibu, huyu shetani atolewe. Mganga atakudai mbuzi, atakudai kondoo, atakudai ng'ombe, atakudai pesa. Kwa kuwa akakupa orodha ya maradhi yako bila wewe mwenyewe kumwambia, moja kwa moja unafanyaje? Unaamini na unavitoa hivi vitu, ukiamini kwamba hapa natibiwa. Kitu gani kinachofanyika hapo ndugu yangu? Hapo huwa hatolewi jini. Kinachofanyika, nisikilize, kinachofanyika, umeshatoa vya kutoa, kama ni ng'ombe, kondoo, umeshampeleka. Kinachofanyika hapo, huyu jini wako unaambiwa tunamtoa, hatolewi, anatoka mwenyewe mwilini mwako moja kwa moja, anakaa pale kwa mganga. Mbuzi uliyempeleka anakula kuanzia jini wako, lakini pia na jini wa mganga. Mganga anakula pesa ulizompa na nyama, wale wao wanakunywa damu. Jini wako na jini wa mganga lao moja wanakula hali ya kuwa wanakuramba kisogo, wanasema mpumbavu huyu, subiri tutamuonesha. Kinachofanyika, wewe pale kwa siku mbili tatu zile utajiona mwepesi. Mganga anakuuliza vipi, unamwambia niko sawa, anajiona mwepesi, niko vizuri. Yule jini kashatoka, yuko pale. Yale mashaka aliyokuwekea kama ni miguuni, Kichwani kashatoka, ndio yuko pale kashatoka nayo. Moja kwa moja wewe unachokifanya unaondoka pale ukiamini umetibiwa. Kutoka hapo anakupa muda wa mwezi mmoja. Mwezi mmoja ima miwili, unakuja kukuta hali imerudi. Pale kituoni kwetu Kigamboni wanakuja, kila mtu anakuja akwambia, Sheikh, nishakwenda kwa waganga wengi lakini bado nusura sijapata. Ndugu yangu, huwezi kupata nusura kwa mganga mshirikina kwa sababu kule hakuna tiba. Kwa mganga mshirikina hakuna tiba, ila kwa mganga mshirikina kuna kuharibu. Kwa mganga mshirikina nenda unataka kuvunja ndoa dakika 0. Kwa mganga mshirikina nenda unataka kumuua mtu dakika 0 itafanywa. Kwa mganga mshirikina nenda unataka kumwachisha kazi mtu dakika 0 itafanywa. Kwa mganga mshirikina usiende kutafuta tiba, haipo. Kwa mganga shirikina nenda kwa ubaya, kwa sababu ni wabaya, wanafanya mabaya, na wewe ukienda nenda kafanye mabaya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakungoja siku ya kiyama na hatakuacha. Kwa hiyo haya ya kutoshe, kwa sababu usipoamini haya sijui unataka ukaaminishwe yapi. Kila siku tunawauliza watu pale kituoni kwetu, aliyekwenda kwa mganga mshirikina akatibiwa na akapona akajiona uko salama, anyanyue mkono. Hakuna anayenyanyua mkono kwa sababu hakuna tiba kwa waganga washirikina. Lakini kama hiyo haitoshi, huu ni mpango maalum wa Ibilisi alaihi laana. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumlaani Ibilisi kwa sababu ya baba yetu Adam, naye pia akafikiria vipi nitaweza kukipoteza kizazi cha Adamu na kuingia nacho motoni. Alikuwa anaangalia pointi gani za kuzifanya ili niingie na wana wa Adamu motoni. Moja kwa moja baada ya Allah kusema wal mushrikina fi nari jahannam, basi moja kwa moja Ibilisi na yeye akasema hii ndio pointi ya kuingia na wanadamu motoni. Allah tabaraka wa taala ameshazungumza kwamba washirikina wote makazi yao ni jahannam, ni katika moto mkali wa jahannam. Basi na mimi hapa hapa ndio nitaitumia pointi hii. Akawachukua mashaitani wake ambao wale waliokubali kumfuata, akakaa nao chini na kuwapanga, akawagawanya makundi mawili. Kundi la kwanza akawaambia moja kwa moja, nyinyi mutumike, nyinyi muingie watu na muwatie maradhi. Lakini kundi la pili, nyinyi mutumike kwa waganga washirikina. Kundi la kwanza muwatie watu maradhi, kazi yenu ni kuwatia watu maradhi, ikiwa ni majini ashiku, majini sahiri, majini makata, majini wengi wengi ambao kazi yao wamegawiwa hawa kuwatia watu maradhi. Lakini kundi la pili wakaambiwa, nyinyi mjifanye wema, mtumike kwa waganga washirikina, mjifanye mnatibu. Hawa watakaotia watu maradhi ndio watawashawishi watu hawa kuja kwa waganga kutibiwa. Nyinyi huku mtajifanya mnatibu, moja kwa moja hawa wakishakuja tayari wameshaingia kwenye shirki, tumekwisha kuwapata, maisha yetu yataendelea, tutapata ulaji kupitia hao hao, lakini pia watakuwa na wao tumeingia nao motoni. Ndugu yangu, Ibilisi kafanikiwa hakufanikiwa? Sheikh Abdullah amefanikiwa, kwa sababu leo watu kwenda katika njia za shirki ni kitu cha kawaida.
Fanikiwa. Tayib. Naam, naam.
Watu kutafuta nusura kwa washirikina ndio wanaona kuna nusura.
Naam.
Watu leo wameacha kuangalia sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka usahihi wa kumuomba, moja kwa moja wanaona sehemu ya kwenda kuomba ni kwa waganga washirikina. Hatima yake kwa waganga washirikina hakuna tiba. Hatima yake kwa waganga washirikina yaliyopo ni mazonge na matatizo na mashakili mbalimbali ambayo ndiyo yanayowasumbua wanadamu. Ndugu yangu, kuna mengi ambayo Allah ameyajalia katika vifua vyetu, lakini tukisema ndani ya mada hii moja tuanze kuzungumza yote, basi nadhani tutakaa miezi mitatu minne tunazungumza hayo wala hatuyamalizi, kwa sababu yako mengi ambayo Allah ametujulisha na anaendelea kutujulisha. Lakini leo tutosheke na hapa, isipokuwa ni ipi nusura ya wewe ambaye umekwisha kwenda kwa mganga mshirikina katika kutafuta tiba? Ni ipi nusura ya wewe ambaye umekwisha kwenda kwa mganga mshirikina katika kutafuta hifadhi? Ni ipi nusura ambayo ya wewe ambaye mwili wako umekwisha chanjwa kwa namna moja ama nyingine? Ipi nusura yako? Ndugu yangu, nusura yako si nyingine bali kwanza ni kumrudia Allah tabaraka wa taala kwa kumtaka msamaha, lakini pili moja kwa moja ni kuangalia tiba zilizokuwa sahihi ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezizungumzia na masahaba zake katika vitabu mbalimbali, wakiwemo wanazuoni mbalimbali katika vitabu mbalimbali ambavyo vipo katika ulimwengu huu leo vinatuzunguka. Allah anatuambia tumeifanya Qur'ani kuwa ni ponyo na rehma kwa walioamini. Na ndio maana mwanzo wa kipindi nikasema kituo chetu tumeamua kukita Shifaatul Qur'an. Lakini pia hapa tutaendesha dua katika kipindi hichi. Wallahi, kama hutodharau, dua hii itakuwa na msaada mkubwa sana Wako ambao huwa tunaendesha dua katika vipindi vya redio, wallahi dua hizo zinawasaidia sana. Tena wakati ule tunaendesha dua, mtu anaona majibu na mabadiliko ya tatizo lake. Kwa hiyo pia hapa tutaendesha dua kubwa ndani ya kipindi hichi. Usidharau kwamba dua inasomwa katika TV ama inasomwa katika station za TV na kadhalika. Kinachotakiwa ni uweke nia na uitikie. Lakini ipi haswa nusura yako? Ukiachana na dua ambayo tutaifanya hapa, nusura yako wewe uliyechanjwa, ndugu yangu, tunayo hii adawau mir'atu sahir. Hii dawa ni maalum, inafahamika kwa jina la mir'atu sahir, kwa maana kioo cha mchawi. Tulisema ukishachanjwa, manake mchawi amekufunga CCTV kamera, kwa maana unapokwenda anakuona. Kama utakwenda kutibiwa kwa shekhe, nusura ukaipata, ukajiona mzima, baada ya muda mfupi mchawi huyo anakuwa anakuona kule katika kamera yao kutokana na zile chali ulizochanjwa. Nusura yako wewe, kwanza zile chali zinatakiwa zibatilishwe. Zikishabatilishwa hizi chali, maana yake hapo wewe ndio utapata nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu utakapobatilishwa zile chali ulizochanjwa sehemu yoyote, kuna watu wanachanjwa mpaka sehemu za siri. Kuna waganga ni wanafiki, hakuna mwingine anajifanya kumchanja mtu mpaka sehemu ya siri, kumbe anataka kumfanyia matendo machafu yakiwepo matendo ya zinaa. Mwenyezi Mungu awalani viumbe kama hawa na asiwape nguvu katika kazi zao viumbe kama hawa. Na nyinyi watu ambao mmependa kwenda kwa waganga, acheni hizi tabia. Hakuna tiba ndugu zanguni. Kwa nini mwende kwa waganga washirikina? Kwa sababu gani? Hii dawa adawau mir'atu sahir, inaitwa kioo cha mchawi. Ni dawa ambayo imeandaliwa, kwa maana dawa hii tumeiandaa kwa ufanisi kutokana na dua mbalimbali, lakini kutokana na miti mbalimbali, miti ambayo wachawi miti hiyo huitumia kutudhuru sisi, lakini miti hiyo ikitumiwa, narudia tena, ni adhabu kwa wao. Hii miti iliyokuwa ndani ya dawa hii, lakini pia visomo vilivyokuwa ndani ya dawa hii, biidhnillahi, kama ilivyowasaidia wengine kabla ya kuendesha vipindi hivi, na tukaona kuna umuhimu na wengine kupata taarifa hizi ili kuweza kuondokewa na mashakili haya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukaona moja kwa moja dawa hii na nyinyi tukupatieni yule ambaye atakuwa ni mhitaji na anazo chali katika mwili wake, amefungwa ama amepigwa chali zozote zile, ikiwa ni usingizini, kwa sababu wachawi wakishaona huendi mwenyewe kwa mganga, kinachotokea hukufuata hata usingizini na wakakupiga chali usingizini. Kwa hiyo ili mradi wewe ukijihisi unazo chali, dawa hii ndiyo nusura yako, ikiambatana na dua maalum iliyopo katika dawa hii itaweza kukubatilisha chali. Baada ya hapo, wewe itakuwa wale wachawi kule makao makuu yao hawakuoni tena, kwa maana hata kama walipanga kukutupia maradhi, mojawapo huwa hawakuoni tena. Sisi ndugu yangu tunafanya jihadi. Hii ni jihadi, kupambana na viumbe hawa mashaitani sio kazi ndogo, lakini sisi tunafanya jihadi kubwa. Hii ni katika hali ya Allah tabaraka wa taala kwa kadiri alivyotuwezesha. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe yoyote ambaye unayo matatizo mbalimbali ya kimwili wako, kwanza kabisa chukua hizo namba zinazopita katika skrini yako, moja kwa moja utaweza kututafuta sisi na tutajua vipi tukusaidie kwa uwezo wa Allah. Mtume Muhammad anatuambia kila ugonjwa, kila tatizo, kila balaa, kila shida, kila kadhia inayo dawa yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana Allah hakushusha shida, hakushusha maradhi, hakushusha tatizo, ila ameshusha dawa yake. Muhimu ni hilo tatizo kupatiwa dawa husika. Cha kwanza ulijue tatizo, cha pili ndio utajua dawa gani itakwenda sambamba na tatizo hili. Kwa hiyo inshallah, adawau mir'atu sahiri, hii dawa ndugu yangu ni dawa ambayo imeandaliwa katika mazingira ya kuandaa, kwa maana kuna visimamo vya swala za usiku ndani ya dawa hii, kuna dua zinazosomwa usiku, muda ambao watu wamelala wametulia, sisi tunakaa tunalia na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya dawa hii. Lakini pia ni dawa ambayo ndani yake inatakiwa zipatikane funga maalum katika kuandaa dawa hii, ili Allah tabaraka wa taala atie nguvu yake katika kwenda kushindana na ile nguvu ya masahiri, nguvu ya wachawi ambao leo hii wengi wao ndio wamekuwa wanatusibu. Watu tumekuwa tuna maradhi ndani ya miili yetu mbalimbali, Watu tumekuwa hatulali, watu wamekuwa maisha yetu hayendi, watu wamekuwa tuna shida mbalimbali katika masala ya kazi na mengineyo, katika mambo ya ilmu na masomo. Ndugu yangu, hatuwezi kuzungumza yote tukiyamaliza. Chukua namba zilizopo katika skrini yako na ututafute kwa shida mbalimbali ulizokuwa nazo. Njoo kituoni kwetu pale Kigamboni, wallahi tutakusaidia. Lakini dawa hii tukuwekeni wazi tu, hii dawa gharama yake yoyote mwenye kuhitaji ni shilingi 50,000. Dawa hii kutokana na uandaaji wake, kutokana na material aliyopo humo na upatikanaji wake, ni shilingi 50,000 gharama yake kwa yule atakayehitaji. Ila una shida nyingine binafsi private, unakaribishwa kituoni kwetu Kigamboni, Shifaatul Quran. Pale ni sehemu ambayo tunahudumia watu mbalimbali wenye matatizo na shida mbalimbali, na Allah tabaraka wa taala anashusha nusura yake. Alhamdulillah, nuru inapatikana na inaonekana insha Allah. Sasa hivi naombeni kila mmoja anayeangalia kipindi, kama upo nyumbani, basi chukua glasi yako ya maji, kwa sababu huenda ima ukapandisha mashetani. Kwa hiyo kama upo nyumbani, chukua glasi yako ya maji, kuna dua tunataka tuiendeshe hapa. Endapo utapandisha mashetani, hayo maji ndio yatakuwa msaada wako baada ya kumaliza hii dua. Lakini wewe ambaye uko njiani, basi inshallah kama upo karibu na maji, nunua maji yako hapo, kaa nayo ili moja kwa moja uyafungue hayo maji, tuende kwenye dua. Lakini sharti la dua, utaweka nia ya matatizo yako. Una shida mbalimbali, weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabb, nina shida 1 2 3. Kutokana na dua hii inayosomwa na waja wako hawa dhaifu, e Mwenyezi Mungu, nakuomba kutokana na udhaifu wako, kutokana na udhaifu wao na utukufu wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nakuomba niondoshee kadha wa kadha wa kadha, nijalie kadha wa kadha wa kadha. Hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweza, atakufanyia. Lakini uweke nia ukiamini kwamba Allah ni uwezo wenye kuweza, asiyewezwa wala asiyehitaji kuwezeshwa. Uweke nia ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu atakufanyia lile ambalo ulilokuwa na shida nalo, kama alivyosema, niombeni nami nitakujibuni. Usiangalie kwamba dua inasomwa katika runinga ima katika simu. Angalia dua inasomwa na viumbe wa Allah, tena dhaifu, lakini anayeombwa ni Allah tena mtukufu anayewamiliki hawa. Basi wallahi wa billahi utayaona mabadiliko. Lakini pia sharti la dua la pili, shika sehemu ya mwili wako inayokuwa na maumivu. Kama una sehemu ina maumivu, shika kwa vidole hivi viwili bana, usishike kwa vyote. Shika kwa vidole viwili bana. Kama ni mkono, shika kwa vidole viwili bana hapo. Kama ni kichwa, shika kichwa chako kwa vidole hivi viwili bana hiyo sehemu. Lakini kama ni mguu kadhalika, shika hapo. Kama ni kitovu, weka katika kitovu cha shahada, kidole cha shahada weka katika kitovu. Lakini kama una tatizo kwenye upande wa shingo, bana hiyo na mkono. Alafu weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa tatizo hili, kutokana na dua hizi zinazosomwa na wewe Allah tabaraka wa taala ndio uliyesema niombeni nitakujibuni, na kuomba ya Rabbi niondoshee 1 2 3, nifanyie 1 2 3. Wallahi hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuweza na atafanya inshallah. Weka nia, tunaingia kwenye dua inshallah. Lakini cha kusisitiza, namba hizo chukua baada ya dua, ili moja kwa moja ujue wapi utatupata na vipi tutakusaidia. Usikate tamaa kunako rehema za Allah. Hata kama umehangaika vipi, basi jua kwamba Allah yuko pamoja nawe, na mwenyewe anatuambia la taqnatu min rahmatillah, hakuna kukata tamaa kunako rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani nusura yake ipo. Inshallah ndugu yangu, tunaingia kwenye dua. Kwa hiyo usidharau, weka nia, mwambie Allah shida zako, na moja kwa moja Allah atakujibu. Usituamini sisi tunaoomba dua hii, muamini Allah tunayemuomba. Sisi ni viumbe dhaifu, tena dhalili, tena wadogo sana, lakini Allah ni mtukufu na ni mkubwa na ana uwezo wa kufanya. Sisi hatuna tunalojua, sisi ni viumbe, wallahi Mwenyezi Mungu ndo anejua zaidi kuliko tunavyojua sisi. Kwa hiyo weka nia ukiamini kwamba anayeombwa ni Mwenyezi Mungu na wala sio hawa waombaji. Usitegemee majibu kutoka kwetu, tegemea majibu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitegemee kujibiwa na sisi, tegemea kujibiwa na Allah. Ndugu yangu, ukidharau utaona mwenyewe hasara yake, na wewe utakayeamini wallahi utaona faida yake. Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Astaghfirullah Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfiru rabbi, astaghfiru rabbi, astaghfiru rabbi. Ya Rabbi tub alaina, ya Rabbi tub alaina, ya Rabbi tub alaina. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li ya Rabb. Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li ya Rabb. Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li ya Rabb. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah min al-khataaya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah min al-khataaya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah min al-khataaya, astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilayka min kulli ma'asi. Astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilayka min kulli ma'asi. Astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilayka min kulli ma'asi. La ilaha illa Allah ahlu biha wahdi. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi, alqa biha rabbi, alqa biha rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu ya Rabb, tunakuomba kwa rehema zako na uwezo wako na utukufu wako na baraka zako na mapenzi yako, ya Rabbi, sisi ni waja wako, tena waja wako dhaifu, tena waja wako dhalili. Ya Rabbi, tunayo shida na matatizo mbalimbali. Ya Rabbi, tunazo shida na matatizo mbalimbali. Ya Rabbi, tunazo shida na matatizo mbalimbali. Allah, tunakuomba kwa kuwa wewe ndio uliyesema niombeni nitakujibuni. Ya Rabbi, waja wako wanaotizama kipindi hichi sasa hivi wanazo shida na matatizo mbalimbali. Ya Rabbi, waja wako wanaosikiliza na kutizama kipindi hichi wanazo shida na matatizo mbalimbali. Ewe Allah, kila ambaye anaamini kwamba utamjibu, ya Rabbi mjibu. Allah, kila ambaye anaitikia dua hii kwa imani na anaamini majibu atapata kutoka kwako, ya Rabbi mjibu. Ya Rabbi, usiangalie wingi wa makosa yetu ikawa sababu ya kutokujibu dua zetu. Allah, angalie uchache wa mema yetu na iwe sababu ya kujibu dua zetu. Ya Rabbi, kama mema yetu hayawezi kuwa sababu, angalia uchache wa mema ya wazazi wetu na iwe sababu ya kujibu dua zetu. Ya Rabbi, kama uchache wa mema ya wazazi wetu hayawezi kuwa sababu, angalia uchache wa mema ya mashehe zetu na iwe sababu ya kujibu dua zetu. Ya Rabbi, kama uchache wa mema ya mashehe zetu haiwezi kuwa sababu, ya Rabbi, angalia uchache wa mema ya masahaba zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iwe sababu ya kujibu dua zetu. Allah, kama hilo haliwezi kuwa sababu, ya Rabbi, tunakuomba, tunaye kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alipata shida na dhiki katika kuulingania Uislamu, mtume ambaye haikuwa dini ya Uislamu ila alimwagika damu zake katika maeneo mbalimbali. Ya Rabbi, kupitia damu aliyomwagika mtume wetu Muhammad, kupitia mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad, na kupitia ya Rabbi nuru ya mtume wetu Muhammad. Allah, angalia ya Rabbi, tuangalie kwa jicho la huruma. Muhammad ni kipenzi chako na sisi ni waja wako. Ya Rabbi, kwa kuwa sisi ni waja wa umma wako Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu, Muhammad awe sababu ya kutujibu dua zetu. Ya Rabbi, tunayo matatizo mbalimbali yanatusibu. Allah, waja wako wanayo matatizo na shida mbalimbali zinawasibu. Ya Rabbi, angalia waja wako waliokuwa na sihiri zimewatawala katika mwili wao. Ya Rabbi, angalia wako ambao maisha yao ni magumu hayaendi. Ya Rabbi, angalia wako ambao wanayo maradhi hawayajui maradhi yao mwanzo wake wala mwisho wake. Ee Mwenyezi Mungu, mazito waliokuwa nayo waja wako ni mazito kwetu sisi wanadamu, lakini kwako ni mepesi. Ya Rabbi, wewe ndio uliyesema niombeni nitakujibuni. Allah, hakika wewe ni mwenye kujua yale ambayo hayakuwa yakawa na yatakayokuwa, na hayo ambayo hayakuwa leo yangekuwa vipi yangekuwa, wewe Allah unajua. Allah, ulikushajua kabla ya sisi kukaa hapa na kufanya kipindi hichi, ulikushajua kwamba iko siku tutakaa saa fulani na tutakuomba mpaka idadi ya maneno tutakayozungumza. Allah, huu ni utukufu wako. Allah, huu ni uwezo wako. Allah, huu ndio ubora wako. Ya Rabbi, hakika wewe ni uwezo wenye kuweza usiyeweza wala usihitaji kuwezeshwa. Ya Rabbi, kukuomba kwetu sio kwamba tunakuwezesha. Ya Rabbi, tunakuomba kwa kuwa umesema niombeni nitakujibuni. Allah, hakika ya wewe ndio unayemiliki afya. Allah, hakika wewe ndio unayemiliki maradhi. Allah, hakika wewe ndio unayemiliki mashaitani. Allah, hakika wewe ndio unayemiliki wachawi. Allah, hakika wewe ndio mwenye kutumiliki sisi. Ya Rabbi, tunakuomba e Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tuondoshee maradhi tuliokuwa nayo sisi na wale wenye kuangalia kipindi hichi. Ya Rabbi, tuondoshee mashaki tuliokuwa nayo sisi na wazazi wetu. Allah, tuondoshee maradhi tuliokuwa nayo sisi na ummati Muhammad kwa jumla. Allah, tuondoshee maradhi tuliokuwa nayo sisi na waja wako wote uliowashusha katika mgongo huu wa ardhi. Ya Rabbi, hakika wewe ndio ulizitenganisha mbingu na ardhi. Allah, kama ulivyozitenganisha mbingu na ardhi umbali huu, basi ya Rabbi tunakuomba tutenganishe na maradhi, tutenganishe na maadui, tutenganishe na mahasidi umbali wa mbingu na ardhi. Ya Rabbi, kama ambavyo umetenganisha pepo na moto umbali ambao wewe unaujua Allah, na hautovikutanisha viwili hivyo.
Ya Rabbi, na sisi tutenganishe na maadui, tutenganishe na maradhi, tutenganishe na mahasidi, tutenganishe na mabalaa, tutenganishe na ufukara, umbali wa pepo na moto, na usitukutanishe na vitu viwili hivyo. Ewe Mwenyezi Mungu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Azizu, ya Qaharu, ya Ghafaru, ya Ghaniyu, ya Mu'in, ya Maniu, ya Adaru, ya Nafiu, ya Anuru, ya Hadiyu. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ndio uliyemnusuru mtume wako Muhammad dhidi ya Makuraishi walipotaka kumuua. Ya Rabbi, ukamhifadhi katika pango, ukashusha hariri akajenga, ukashusha na njiwa akataga. Makuraishi wakaamini Muhammad hayuko katika pango hilo. Allah, kwa hifadhi ile ule muhifadhi Nabii Muhammad, na sisi ya Rabbi tuhifadhi dhidi ya hifadhi ule muhifadhi Nabii Muhammad. Ya Rabbi, hakika wewe ndiye ambaye umemhifadhi mtume wako Musa dhidi ya Firauni alipotaka kumuua yeye na jeshi lake. Ya Rabbi, ukaamrisha bahari ipasuke, Nabii Musa akapita na waja wako, lakini Firauni alipopita, ya Rabbi, ukamwangamiza. Kadhalika ya Rabbi, na sisi tunusuru na utuhifadhi kwa hifadhi uliomhifadhia mtume wako Musa alayhi salatu wasalam. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ndio uliyemhifadhi mtume wako Isa bin Maryam pale ambapo makafiri walitaka kumuua, ya Rabbi ukampandisha mbinguni, makafiri hawakufanikiwa hilo. Ya Rabbi, na sisi tunakuomba tuhifadhi na utustiri kwa stara yako uliomstiria mtume wako Isa bin Maryam. Ewe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, zijalie dawa zetu ziwe asbabu na dua zetu tunazoombea waja wako ya kuondokewa maradhi yetu. Ya Rabbi, haya hatuyafanyi sisi, wewe ndio mwenye kufanya. Allah, wewe ndio uliyebeba utukufu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi, mahospitali hayaponeshi bali wewe ndio mponeshaji. Allah, sisi hatuponeshi bali wewe ndio mponeshaji. Allah, maradhi hayaui bali wewe ndio mwenye kuua. Allah, pesa haifanyi mtu aishi atakavyo bali wewe ndio mwenye kumfanya mtu aishi atakavyo. Ya Rabbi, wachawi hawadhuru bali wewe ndio mwenye kumfanya mchawi adhuru. Allah, lau kama vitu hivyo vingekuwa vinafanya, ya Rabbi, wagonjwa wasingekufa mahospitalini. Ya Rabbi, wagonjwa wasingekufa mikononi mwa madokta bingwa. Ya Rabbi, wenye pesa wangekuwa wanakula wanavyotaka, lakini wako ambao wanakula walivyopangiwa na madaktari. Allah, huu ni utukufu wako. Ya Rabbi, maradhi lao yangekuwa yanaua, wako ambao wanaumwa uwezo wa kwenda kutibiwa hawana, lakini Allah unawarudishia afya na wanaendelea na maisha yao. Allah, huu ni utukufu wako. E Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, maadui zetu ya Rabbi waangamize mithali ya Firauni, na shahada wasitimize wala maji kikombeni, ziwapalie pumzi wakauke cha ukuni. Takabali ya manani wa kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wachawi, mashaitani, washirikina, ya Rabbi, hao wapige upanga tangu juu hata chini, wakati kwa mapanga watu wasiwabaini, pasisimame uganga wala kombe sahanini. Takabali ya manani wa kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kwa dua hii wajaze humura, wasiondoke kitandani, na miili kuwafura tangu juu hata chini, waliye mfano wa mchura wapambane na majini, waliye mfano wa majini wapambane na malaika. Takabali ya manani kun fayakun. Ya Rab, maadui zetu baada ya dua hii, yoyote yule ambaye ana maradhi katika wanaoangalia, ya Rabbi, kipindi hichi, baada ya dua hii, ya Rabbi, huyo umshifaie, na adui yake ya Rabbi atakapotoka akathubutu kwenda kumfanyia ubaya, basi adui huyo akajikwaa kidole asisimame maisha, akutane na mishale ya dua hizi ziwe zake zimekwisha, na chakula asikile kwa dharuba kumtwisha. Taqabbali ya manani kun fayakun. Silaha zote ni zako tunakuomba Rahmani. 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 Ya Rabbi, maadui zetu wapotoe ulimi na midomo kwa ndani, wavuruge na ubongo, watumbue na maini, na malaika wa jahimu waingie matumboni. Taqabbali ya manani kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu watoe kama mizizi, wasiondoke uwanjani, maisha wasichuuze wawe kama maskini, wavuruge na ubongo, watumbue na maini. Taqabbali ya manani kun fayakun. Taqabbali ya manani kun fayakun. Taqabbali ya manani kun fayakun. E Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunakuomba waangalie waja wako kwa jicho la huruma. Ya Allahu ya Nur, ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Bismillah wa billah.
Amin.
Bismillah khairil asma.
Amin.
Bismillah rabbil ardi was sama.
Amin.
Bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama.
Amin.
Bismillah iftatahna wa billahi khatamna wa bihi amanna.
Amin. Amin. Amin.
Bismillah asbahna wa ala Allahi tawakkalna.
Amin. Amin.
Bismillah ala qalbina wa anfusina.
Amin. Amin.
Bismillah ala aqlina wa dhihnina.
Amin.
Bismillah ala ahlina wa malina.
Amin.
Bismillah على ما أعطيتنا ربنا.
آمين.
بسم الله الشافي.
آمين.
بسم الله المعافي.
آمين.
بسم الله الوافي.
آمين.
بسم الله الوافي.
آمين.
بسم الله الوافي.
آمين.
بسم الله الوافي.
آمين.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء.
آمين.
وهو السميع العليم.
آمين.
وهو السميع العليم.
آمين.
وهو السميع العليم.
آمين.
والله الله الله.
آمين.
الله ربنا لا نشرك به شيئا.
آمين.
الله أكبر.
آمين.
الله أكبر.
آمين.
الله أكبر.
آمين.
الله أكبر.
آمين.
وأعز وأجل مما نخاف ونحذر.
آمين. آمين.
نسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطيه غيرك.
آمين. آمين. آمين.
عز جارك.
آمين.
وجل ثناؤك.
آمين.
ولا إله غيرك.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا.
آمين.
ومن شرور السلطان.
آمين.
ومن شرور كل سلطان.
آمين.
ومن شرور كل سلطان.
قبول.
ومن شرور كل الشيطان مريد.
آمين. آمين.
ومن شرور كل شيطان مريد.
آمين.
ومن شر الشيطان الصبيان. ومن شر الشيطان عاشق المحبة.
آمين يا رب. آمين.
ومن شر الشيطان عاشق المحبة.
آمين.
ومن شر الشيطان أم الصبيان.
آمين.
ومن شر الشيطان عاشق المحبة.
آمين يا رب.
ومن شر الشيطان خادم السحر.
آمين.
ومن شر الشيطان خادم السحر.
آمين.
ومن شر الشيطان خادم السر.
آمين.
ومن شر الشيطان المريد.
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 آمين.
ومن شر الشيطان الطيارة. ومن شر الشيطان الطيارة.
آمين. قبول يا رب. آمين.
ومن شر الشيطان الطيارة.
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 آمين.
ومن شر الشيطان الربمبا.
آمين.
ومن شر الشيطان الربمبا.
آمين. آمين. آمين.
ومن شر الشيطان الربمبا.
قبول يا رب.
ومن شر الشيطان الربمبا.
آمين.
ومن شر الشيطان المريد.
آمين.
ومن شر الشيطان المريد.
آمين.
ومن شر الشيطان المريد.
آمين.
ومن شر جبار عنيد.
آمين. آمين. آمين يا رب.
ومن شر كل جبار عنيد.
آمين.
ومن شر كل جبار عنيد.
آمين.
ومن شر كل قضاء سوء. ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها.
آمين. آمين.
إن ربي على صراط مستقيم.
آمين. آمين.
وأنت على كل شيء حفيظ. إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين.
آمين. آمين. آمين.
ويتولى الصالحين.
آمين.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
آمين. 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 آمين.
اللهم إنا نستجيرك ونحتجب بك من كل شيء خلقته، ونحترس بك من جميع خلقك وكل ما ذرأت وبرعت، ونحترس بك ونحترس بك منهم، ونفوض أمورنا إليك، ونقدم بين يديك في يومنا هذا وفي ليلتنا هذه وفي ساعتنا هذه وشهرنا هذا وشهرنا هذا وشهرنا هذا وشهرنا هذا.
آمين. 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 آمين يا رب. قبول يا رب. آمين. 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 آمين.
اللهم يا كاشف الضر أيوب من وجعه وألمه، اكشف عنا عين الناظرين والحاسدين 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 والحاسدين.
آمين. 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 آمين.
عين جاءت فتجعجعت، غارت فانفلقت، طارت فانقطعت، فأصابها إيصار فيه نار فاحترقت.
آمين. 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 آمين.
نعوذ بكلمات الله تامات التي نام بها أصحاب الكهف والرقيم.
آمين. آمين. آمين.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
آمين. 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 آمين.
اللهم الق السكينة علينا، اللهم الق السكينة علينا، اللهم الق السكينة علينا، ثم انزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا.
آمين. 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 آمين.
بسم الله حابس حابس، حجر يابس، شهاب قابس، ردت عين العائنين عليك وعلى أحب الناس إليك.
آمين. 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 آمين.
فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
آمين يا رب. يا الله يا رب. قبول قبول بجاه الرسول. آمين.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر يقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر العالمين.
آمين. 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 آمين.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
آمين. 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 آمين.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في أذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
آمين. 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 آمين.
الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره ولا يضيع من شكره.
آمين.
كم من نعمة الله على كل عرق ساكن وغير ساكن.
آمين. آمين. آمين.
حاميم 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 حاميم، لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
آمين. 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 آمين.
من كلام الرحمن خمدت النيران، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين. آمين. إلا بالله العلي العظيم. آمين.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
آمين.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، عدد ما مشى في السماوات والأرضين ونرش.
آمين. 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 آمين.
لا إله إلا الله بيده المفاتيح الفرج.
آمين. آمين.
والحمد لله على كل حال.
آمين.
ونعوذ بالله من أهل الكفر والشرك والسحر والضلال، ونعوذ بالله من أهل الكفر والشرك والسحر والضلال، ونعوذ بالله من أهل الكفر والشرك والسحر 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 والضلال.
آمين. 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 آمين.
ونصلي ونسلم على الهادي البشير والسراج المنير نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعليهم أجمعين.
آمين. صلى الله عليه وسلم. آمين. آمين.
اللهم يا واسع العطاء، يا منزل الشفاء، يا رافع البلاء، يا رافع البلاء، يا مجيب الدعاء، يا مجيب الدعاء، يا مجيب الدعاء، أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على كل مرض وسقم وبلاء، على كل مرض وسقم وبلاء، على كل مرض وسقم وبلاء.
آمين. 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 قبول قبول يا رب. آمين. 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 آمين يا رب. آمين يا رب.
يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث.
آمين يا رب. آمين. آمين. آمين.
اللهم رب الناس مذهب الباس، واشف أنت الشافي، وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما ولا حسدا ولا سحرا ولا سحرا ولا سحرا ولا سحرا.
آمين. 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 آمين يا رب. آمين. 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 آمين.
بسم الله بسم الله بسم الله.
آمين. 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 قبول يا رب.
نعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر.
آمين.
نعوذ بكلمات الله تامة من كل شيطان وهم ومن كل عين لامة.
آمين. آمين. آمين.
نعوذ بالله العلي العظيم من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنوده ومن شر الشياطين الإنس والجن ومن شر كل منير أو مسرع ومن شر ما ظهر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما ظهر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما يعرج فيها.
آمين. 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 آمين.
بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا.
آمين. آمين. آمين.
بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا.
آمين. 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 آمين.
بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا.
آمين. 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 آمين يا رب.
اللهم أجرنا من غير ضرر واغننا من غير بطر.
آمين. آمين.
اللهم أجرنا من غير ابتلاء واغننا من غير امتناع.
آمين. آمين.
اللهم أجرنا من غير ابتلاء واغننا من غير ابتلاء.
آمين. آمين.
اللهم ارزقنا من العقول أوفرها ومن الأذهان أسفاها ومن الأعمال أطيبها ومن الأرزاق أجزلها ومن العافية أكملها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها.
آمين. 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 آمين.
يا من خلق الخلق بغير مثال، يا من بسط الأرض بغير أعوان، يا من دبر الأمور بغير وزير، يا من يرزق الخلق بغير مشير، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
صلى الله عليه وسلم. آمين. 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 آمين يا رب العالمين. قبول بجاه رسول منا دعاء wa min Allahi lijaba biqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Anatuambia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi wanadamu jukumu letu ni kuomba, lakini mwenye kumiliki majibu ni Allah tabaraka wa taala na si mwingine. Kwa maana omba alafu utarajie majibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume Muhammad aliongezea kwa kusema Mwenyezi Mungu hajibu dua ya anayesema nimeshaomba sana sijajibiwa. Kwa maana ukiomba omba hali ya kuwa unaamini utajibiwa. Muhimu uombe katika njia zilizokuwa sahihi anazoziridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo inshallah utayaona majibu ya Allah. Ndugu zangu, huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, ingawa sisi tupo muda mrefu, tupo kwa uwezo wa Allah, na kituo chetu kiko Kigamboni Feri hapa, ambapo hapa tunahudumia watu wenye matatizo mbalimbali, Waislamu, Wakristo, wasiokuwa na dini, lakini tunahudumia watu wenye matatizo mbalimbali, kwa maana wale ambao wanazo shida mbalimbali na matatizo mbalimbali, basi moja kwa moja funga safari, njoo zako moja kwa moja Kigamboni Feri. Ukishafika pale Kigamboni Feri, tupigie namba za simu hizo unazoziona zinapita hapo katika skrini yako, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nusura ya Allah itakushukia. Naam, kwa kukumbushia, adawau mir'atu sahir, hii ndio suluhisho la wewe ambaye umekusha kwenda kwa waganga washirikina na ukachanjwa mwili wako kwa namna moja ama nyingine, ima ukawa umechanjwa wakati ukiwa umelala usingizini. Hiyo ndio nusura yako. Njoo uchukue dawa yako hii kwa soda ya shilingi 50,000 za Kitanzania. Moja kwa moja dawa hii itakuwa ndio nusura yako. La, unazo shida nyingine mbalimbali, unazo shida binafsi, una matatizo mengine, basi inshallah mlango uko wazi. Lakini hizi mada zinaendelea, mada hizi zinaendelea na ziko nyingi. Utakapoona mada zinatoka kwa Sheikh Lukman na Sheikh Abdullah, basi usiache kuzifuatilia, kwani zina faida. Leo tumeanza, lakini yako mengi mazuri ambayo yanakuja mbele yetu. Cha msingi chukua hiyo namba inayopita hapo katika skrini yako. Lakini pia kwa watu wa nje ya nchi pia tunahudumia.
Chukua hizo namba kama zilivyo na kodi namba zake, tutafute katika WhatsApp moja kwa moja tutaweza kuwasiliana, lakini pia kwenye imo tutafute katika namba hizo. Insha Allah biidhnillahi alkarim, huduma yetu itakufikia, ima ikiwa ni kuja sisi kukuhudumia huko nchini uliko, ama utatoka wewe huko nchini uliko na kuja Tanzania uweze kupata huduma. Tupo kwa ajili ya wanadamu wenye matatizo mbalimbali, lakini dua haimhusu tu mwenye matatizo. Dua hata kama una kipato ama una afya, una maisha magumu, una maradhi, jua dua inakuhusu. Mwenye maradhi anatakiwa aombe au ndo apate shifa. Ambaye anayo afya anatakiwa aombe ili shifa yake, afya yake idumu. Ambaye fukara anatakiwa aombe ili apate, lakini ambaye anacho anatakiwa aombe ili kidumu na kiepuke na hasadi. Kuna mengi narudia tena, lakini kwa leo hatuwezi tukayamaliza yote. Insha Allah tuishie hapa. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.